Sio mtu mzuri wewe.
Na kitu gani?
Juzi tu watu wamekula moja umehama, saizi uko Singida.
Te.
Master Nangai vipi Master Nangai? Watu hawaelewi. Vipi tena MC juzi tu hapa. Leo tena.
Yuko na Singida Black Stars zana nini? Hii ni kazi tu na definition of professional.
Sasa sahihi.
Lakini kwa namna moja au nyingine wanakuvutia. Kwa namna moja au nyingine.
Mimi kiukweli napenda sana, natamani kuona matimu yote inafanya vizuri wa Tanzania. Matimu inapofanya vizuri inaweka ushindani na hata ligi inazidi kupaa. Unajua kuna kipindi ukiangalia ligi ya Misri, hata timu ambayo inashika nafasi wa 10 ulikuwa ukiipeleka kwenye manchi nyingine tishio. Uko naona eh?
Sahihi.
Lakini kuna matimu mengine ukichukua bingwa yake ukaenda kumpeleka kwenye nchi nyingine akacheza na timu ambayo imekamata mkia, yule aliyokamata mkia bado anakuwa anamshinda bingwa.
Peleka kwenye nchi nyingine.
Sasa ukiona matimu inapambana kuweza kufika malevu ya juu, matimu kama Singida inasajili Baju wanatoa wachezaji masehemu mbalimbali wa Afrika.
Nigeria, Ivory Coast.
Wanasajili wachezaji kuanzia dola 100,000 kwenda mbele, lazima upongeze kama mdau wa maendeleo za mimi leo uniite kama mdau za maendeleo za football Tanzania.
Sasa hiyo kwa maendeleo ya mpira. Sema hongera sana bana.
Bwana, unapompa hongera hapo, kuna mawe fulani umepiga pale kwenye utambulisho, ulikuwa unadondosha jiwe alafu kama haupo hivi.
No professional, jinsi tunaongea.
Kwamba kuna wachezaji wale mafarasi watatu walikuwa wanawataka lakini Singida
No professional. Wamewakamata. Ni kweli tuliona mfano kama Trabitra, kuna matimu zilikuwa zinatajwa zinamutaka kati ya zile matimu wa juu, lakini leo tunaona yuko wapi? Hasa Singa ni mchezaji wa level ya juu, mchezaji mzuri sana. Yule huwezi kumsajili kwa dola 20,000, 30, sana sana ndogo labda 80, lakini laki kwenda juu. Kwa unaona mchezaji leo tunaongea yuko Singida, yuko na Leeds, wakina wa viongozi wa Singida, wakina mwenyekiti Mlambo, CEO Kasano wamefanya kazi mzuri sana, wamehakikisha wanaleta wachezaji wa level ya juu.
Sasa
Kwa hiyo tunaona hiyo ndio uhalisia, wala sio dongo, ndio kitu ukweli. Yeah.
na ile ya Joseph Gwede kwamba bwawani kulikuwa kuna nini?
Sasa ile aliongea msemaji wa mwisho. Ni kweli kule walishindwa kumpatia mzigo yuko nataka. Unajua upande ile ya kule ni washindwa kukupatia ile uko nataka au wakubali kwamba atakulipa ile uko nataka, afu baadaye uende hiyo ila ulipiwe mahakamani.
utachagua wewe.
Yani sasa mfano kama Chama na kiwango ambacho uko naonyesha ajiandae kwenda kulipiwa mahakamani.
Yaani hela yake akiondoka tu pale utasikia mahakamani au FIFA huko.
Yani bila huko mahakama wa soka wa FIFA wapi?
Ndio analipa hela zao.
Angalia wachae ngapi pale wamelipiwa na mahakama. Kambole mahakama. Mtu gani tena alikuwa
Kilimana
Bigirimana,
Bigilimana mahakama. Mchezaji gani tena nyingine?
beki la Chan.
Beki ya Chani mahakama.
peke ya chani.
Sijui mtu mchezaji gani tena ya juzi tuko nasikia wa mahakama. Kwa yani malipo za wale wachezaji wetu, malipo za usajili na timu gani mpaka mwenye mahakamani, bila mahakamani huwezi lipa. Na ndio maana hata mchezaji nani Fabrice Luamba Ngoma wakati yuko na unajua ndio mchezaji pekee ambaye anaishi Ulaya.
Amejenga Ulaya.
Paris, familia yake iko Paris. Yani anatumiwa message na mke wake, bebe umeme imeisha Paris.
Faransa hiyo.
Kule unit moja milioni 4. Unit moja milioni 4. Mke wake anamwambia Paris ni kitu gani? Umeme iko naisha, anamtumia Paris. Sasa walimutaka, alivyochunguza akagundua jamani, sasa iti malipo yenyewe mpaka na mahakama, mimi nitaendelea kukala Ulaya.
Mpaka niende mahakamani.
Ndio kaona akafatana na Simba kwa sababu aliona family nitairudisha Kongo. Kuitoa Ulaya mpaka Kongo. Kwa kuna Simba ndio timu ambayo anaweza ikanilipa mshahara yangu bien na family ikaendelea kukala Paris. Na ndio maana hata ikitokea likizo ya siku 3 Simba anampatia tiketi huyu anafuatana na Paris.
Nimemsave sana Chumvi leo. Chumvi anajikuta goli imekauka. Chumvi leo mambo yalikuwa mazito.
Bana ilikuwa bara sana na amna mtu alitegemea, hata yeye pia kutegemea, kwa sababu ameingia tu pale wabie ameongea, anaanza tu sauti ikakimbia ikakata.
Hamkutegemea hiyo. Kakata.
Unajua hata mimi ilishtua kwa sababu mimi nilikuwa ndo nimwachie ile kijiti amalizie atangaze hizo za wachezaji.
Sauti imekata huko nafanya nini? Siko najipanga, siko najua wachezaji wa Singida Black Stars.
Sasa.
Kwa nikaombwa pale niweze kumsaidia kumback up.
Sawa.
Sasa.
Nyie mnaona kitu gani ilitokea pale?
Umefanya vizuri.
Ya ilikuwa nzuri.
Ilikuwa bien?
Ilikuwa nzuri sana.
Sasa watu wanasema kwamba eti mimi ndo nimefanya mambo za ndoki.
Nzuri sana. Hapana bana. Hapana bana. Kama ndivyo ungemfanya semaji la kafu ungemsababishia semaji la kafu.
Ndio journalist mnaongea. Uko naona.
Wewe sio mtu wa hivyo.
Hiyo sio mtu hivyo bana. Naelewa hiyo.
Sawa.
Ni vitu wa kawaida jamani, sio mambo MC Petit amona kitu niko nafanyia chumvi. Ni hali wa kawaida tu.
Bwana,
Wakati mwingine tunakunywa maji mengi sana, unaepuka vitu vya sukari, pombe kali najua hatumii. Unaweza ukasema labda mapombe mavitu gani hata. Niko ni kitu wa kawaida kwa natokea. Nashukuru Mungu tukaweza ajali kazini, lakini tukaweza kubeba na kuweka kitu sawa, na jambo iko naenda.
Ajali kazini. Na jambo limeenda vizuri.
Hiyo ndio kitu wa kushukuru sana Master Nanga.
tuongelee mpira sasa. Tumeona Yanga, tumeona Simba, tumeona Azam, hali kadhalika na Coast. Leo hii tumewashuhudia Singida Big Stars. Hii tukiongelea lile chama la Kumoyo sasa na Singida namna walivyo, inaweza ikaanza kuhatarisha nafasi za watu pale kwenye ile namba 1, 2, 3 hadi 4.
Kwanza niseme kitu moja. Singida wako najipanga kuanzia benchi wa ufundi, ukifuatana hata na usajili ambao wako nafanya, wamejipanga, sio timu ya kusindikiza. Singida sasa hivi tukiongelea hawezi sema ni matimu ambayo yani inakuwa kushiriki ligi ili kubaki ligi kuu, yani ku maintain kubaki ligi kuu. Singida sasa tunaongea unaiweka katika matimu ambayo inatafuta nafasi wa kushiriki mchuano wa kimataifa.
Taifa. Sahihi.
Unaweka mwenye level hizo, uwe ni wa club bingwa ama wa kitu gani? Wa Confederation. Umeona nimevutiwa na baadhi za wachezaji ambao wako wanacheza huko ndani masiku ya leo. Nimependa fullback ya kushoto Imoro, iko bien sana. Paneo ni midfielder namba 6 mtu gani? Damaro. Hey, yuko asa vraiment za makasi. Manyama pale nyuma nimependa sana jinsi anacheza center back. Na yule Trabitra. Bien, bien, bien. Hata Ayubu Lianga ni watu wachezaji ambao unaona kabisa timu ikiungana watafanya kitu mzuri sana.
Sure.
Na nao mwalimu mzuri sana, nani Patrick Aussems, msaidizi kitambi, hatuwezi msahau.
Hamtomsahau kwenye timu yenu.
Alitulambisha asali.
Na mkaizoea mpaka saa hizi mmeshaizoea.
Tukaizoea. Sasa sasa hii ni kuwalambisha asali watu gani?
Singida.
Wana Singida. Kwa Singida tusichukule kawaida. Singida tuiweke katika malevu ya juu, wako bie sana. Uongozi ya Singida inaendelea kushikamana kufanya matimu inaendelea. Singida ikifanya bien, uchumi ya Singida itakuwa watu ya Singida watapatana mafursa na mavitu gani.
Kwa sahihi.
Mfano kama leo tu Singida Big Day, nyie waandishi habari tu mmekuwa na gari nzima Costa iko na jaa.
Tena.
Na paneo wengine tena walikuya nje hapo. Ina maana paneo hapo mahoteli iko napata watu, watu machakula iko napata watu.
Sahihi.
Hiyo tu ni kwa ajili ya leo. Sasa siku Simba ndio iko nakuya, Azam iko nakuya, Yanga iko nakuya.
Yanga.
Unajua hizo matimu yanasafirigi na washabiki zao. Singida inaendelea kuchangamuka na kufanya inakuwa inazidi kwenda mbele sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana Master Nangaya.
Merci ba Master Nanga.
Poa poa.
Baadaye tunakutana pale.
Kama kawaida.